Yetu. Na ndio maana wiki hii tumesema kuanzia jana alikuwa ameingia Yerusalemu, na hii tunasema Holy Week. Mission yake yote ni kumpinga Ibilisi. Utaona siku ya Alhamisi kwenye historia amekaa na wanafunzi wake, na siku ya Ijumaa anateswa, anakufa, alafu anazikwa. Jumapili anafufuka kudhihirisha mamlaka na ushindi. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, baada ya kufufuka kwake. Kwa hiyo hakuna kitu cha thamani kama mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo ni mauti yenye thamani hujawahi kuona, kwa sababu pale ndio mwana kondoo alichinjwa ili kumnunulia Mungu watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, watu wa kila mahali, kumnunulia Mungu. Ndio maana tunawasihi kwamba mumpokee Kristo, maana damu ya mwana kondoo aliyechinjwa ilimwagika kwa ajili ya Wanyamwezi, ilimwagika kwa ajili ya Wayaho, ilimwagika kwa ajili ya Wamatumbi, ilimwagika kwa ajili ya Wazaramo, ilimwagika kwa ajili ya Wangoni, ilimwagika kwa ajili ya Wahehe. Ni damu ya mwana kondoo. Anasema yeye Yesu alishiriki damu na nyama, akafa msalabani ili aweze kumuharibu aliyekuwa na nguvu za mauti, yani shetani, yani Ibilisi. Ndio maana anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Ndio maana silaha yetu kubwa ya kumpinga shetani kwenye maisha yetu, kwenye fahamu zetu, ni damu ya mwana kondoo. Hata ukisikia kwamba una mawazo mabaya kwenye ufahamu wako, wewe sema tu Yesu, najinyunyizia damu yako ya thamani kwenye ufahamu wangu, naondoa haya mawazo mabaya kwa damu ya Yesu. Utashangaa damu ya Yesu ina uwezo wa kuondoa hiyo. Ukishasikia maradhi au mashambulizi ya aina yoyote, mwambie kwa damu ya Yesu Kristo ninapinga mishale yote ya adui dhidi ya mtoto wangu, dhidi ya mke wangu, dhidi ya huduma yangu. Utashangaa malaika wa Bwana wanakuja mara moja kushughulika, kwa sababu ni damu ya thamani. Mahali palipo na damu pana nguvu ya Mungu. Mahali palipo na damu pana uwepo wa Mungu. Mahali palipo na damu pana uwezo wa Bwana. Ni damu ya mwana kondoo asiye na hila aliyechinjwa kwa ajili ya kutupa ushindi dhidi ya nguvu za giza. Alichinjwa, damu yake ikamwagika, atupe ushindi dhidi ya wachawi. Damu yake ilimwagika, alichinjwa ili atupe ushindi dhidi ya mapepo ya kila aina. Damu ya Yesu Kristo. Ndio maana hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna jini linaloweza kustahimili damu ya Yesu Kristo. Ni damu ya thamani, ni damu ya agano, ni damu inayotupa ushindi katika mambo yote. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Ndio maana Farao na wazaliwa wake wa kwanza hawakupigwa kabla ya sadaka ya mwana kondoo. Hawakupigwa wala kuuawa kabla ya sadaka ya mwana kondoo. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kila familia itwae mwana kondoo safi asiye na hila, imchinje. Imchinje. Alafu mtapaka hiyo damu ya mwana kondoo kwenye miimo ya milango yenu. Atakapopita malaika wa kifo, atakapoiona damu, atapita juu, hiyo nyumba haitaangamizwa. Ndio ile wanasema Passover, ndio Pasaka, Passover. Kwa maana wana wa Israeli walipona kwa sababu damu ya mwana kondoo iliwakava, iliwafunika. Na Farao na wazaliwa wake wa kwanza wote, wa mnyama, wa binadamu, wa kila kitu, walipigwa na kuangamizwa mara baada ya mwana kondoo kuchinjwa. Manake damu ya mwana kondoo iliweza kuwalinda wana wa Israeli, na damu ya mwana kondoo iliweza kuachilia nguvu ya Mungu dhidi ya maadui zao. Glory be to God. Ndio maana leo hii Damu ya Yesu Kristo ina uwezo wa kutulinda, ina uwezo wa kutuhifadhi. Lakini tunapoitaja damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Mungu inashuka mara moja dhidi ya maadui zetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tukisema kwa damu ya Yesu Kristo, nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka, malaika zake wanashuka kuangalia nini hapa kinataka kufanyika. Damu ya Yesu Kristo, unajua tayari ni kama vile kwenye jeshi, mkuu wa kikosi anapotoa amri, mara moja askari wake wanakuwa wamefika kutekeleza ile amri. Ndiyo unajua damu ya Yesu ilivyo. Tunaweza kusema tunajifunika kwa damu ya Yesu, inatukava, inatufunika na mabaya. Tukisema kwa damu ya Yesu tunakupinga shetani, kwa damu ya Yesu tunaangamiza roho ya mauti. Tayari malaika wa Bwana wanafika mahali pale, nguvu ya Bwana inafika mahali pale. Maana tunapoitaja damu ya Yesu tunatangaza mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapotangaza mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunatangaza ushindi ambao ulipatikana pale msalabani kwa kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani shetani Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Oh, ni damu ya Yesu Kristo. Tunaisalimu damu ya Yesu Kristo, tunaiheshimu damu ya Yesu Kristo, tunaiabudu damu ya Yesu Kristo, tunaipenda damu ya Yesu Kristo, tunaisujudia damu ya mwana kondoo. Ni damu inayotupa kushinda. Anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hakuna damu, hakuna ushindi, mimi nakwambia. Ndio maana unaweza ukakaa kwenye dini na usijue matumizi ya damu ya Yesu Kristo, wala hutakuwa na huo ujasiri wa kutumia damu ya, maana hauko kwenye agano na Yesu Kristo. Lakini mtu aliye kwenye agano na Yesu Kristo, oh, mimi nakwambia anajua nini maana ya damu, anajua nini maana ya mwana kondoo kuchinjwa. Bwana asifiwe. Manake hakuchinjwa kwa ajili yake, alichinjwa kwa ajili yetu, kutufunika, kutulinda na mabaya yote. Alichinjwa kwa ajili yetu ili damu ya Yesu iwe silaha ya kumpiga adui katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haipo mizimu, hayapo majini, hakuna mapepo yatakayosimama mbele ya damu ya Yesu Kristo. Unajua majini yote, mapepo yote, mizimu yote inasalimu amri mbele ya damu ya Yesu Kristo, maana ni damu isiyo na mawaa, ni damu iliyo safi, ni damu ambayo ilimshinda shetani pale Kalvari. Ndio maana tunasema yote yamekwisha pale Kalvari, yote alimaliza pale Kalvari, ushindi tulipokea pale Kalvari. Oh, mpinge shetani kwenye ndoa yako kwa kutumia damu ya Yesu. Mpinge shetani kwenye ujana wako kwa kutumia damu ya Yesu. Mpinge shetani kwenye fikra zako kwa kutumia damu ya Yesu. Usimwachie, usimwachie, maana tumepewa silaha ya kuitumia, na hiyo sio nyingine, ni damu ya Yesu Kristo. Wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni damu ya Yesu jamani, ni damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu jamani, yashinda yote ya dunia. Aha. Duniani kuna damu nyingi, hata ya kwangu ni damu. Duniani kuna damu nyingi, hata ya kwangu ni damu. Lakini damu ya Yesu yashinda yote ya dunia. Yes. Sasa ukisoma kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Mwana wa Mungu alidhihirishwa. Kudhihirishwa maana yake kufunuliwa, maana yake kuwekwa wazi. Mwana wa Mungu alikuja kwetu, alidhihirishwa, alifunuliwa. Anasema ili aziharibu kazi za Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Alifunuliwa kwa kusudi moja tu, kuziharibu kazi za Ibilisi.
Au kwa lugha ya semina yetu tungesema kuzipinga kazi za shetani. Sasa kesho tunapoendelea nitaanza kukuelezea kazi moja moja za shetani. Kazi moja moja za shetani. Na kesho nitakuelezea kazi moja ya shetani ambayo ni udanganyifu. Tutauangalia kwa kina sana. Yesu alikuja kuharibu kazi hizo. Lakini nataka twende mbele za Bwana jioni ya leo tukitumia damu ya Yesu Kristo. Tukitumia damu ya Yesu Kristo kumshambulia adui yetu kwenye maisha yetu. Kama unasumbuliwa na maradhi, kama unasumbuliwa na mapepo, kama unasumbuliwa na mizimu, achia damu ya Yesu. Mwaga damu ya Yesu kwenye ardhi hiyo. Mwaga damu ya Yesu kule nyumbani kwako. Achilia damu ya Yesu kwenye ndoa yako. Achilia damu ya Yesu ofisini kwako. Achilia damu ya Yesu na utashangaa, na utashangaa, na utashangaa. Shetani ataachia kila eneo, ataachia kila eneo. Achilia damu ya Yesu. Tuanze kwenda kwa toba mbele za Bwana kumwambia Bwana tunatubu, kwa sababu hakuna kinachotupatanisha sisi na wewe isipokuwa ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaondoa uadui kati yetu na wewe Mungu. Kwa hiyo tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase e Bwana kwa damu yako ya thamani. Tunakusihi e Bwana, pale ambapo tulimpa shetani nafasi kwenye maisha yetu kwa kujua au kwa kutokujua, tunaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu itusafishe na kututakasa. Baada ya hapo tutaitumia damu ya Yesu kama silaha kushambulia nguvu za giza zilizofunga fahamu zetu, nguvu za giza zinazotuletea magonjwa kwenye maisha yetu, nguvu za giza zinazotesa watoto wetu, zilizovamia waume zetu, zilizovamia kazi zetu. Damu ya Yesu Kristo. Hakikisha kwanza uko kwenye agano na Bwana, alafu unapata uhalali wa kutumia damu ya Yesu. Maana anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Glory be to God. Tupe wimbo wa kuabudu hapa tunapokwenda mbele za Bwana na kufanya hiyo kazi ya kumpinga shetani. Hii leo ni kama exercise tu, mazoezi, lakini unatakiwa ufanye hivyo kwenye maisha yako unapokuwa nyumbani, unapokuwa wapi. Mungu ametufundisha ili kupata uelewa, alafu tuweze kuishi mambo haya ambayo yeye mwenyewe anatufundisha kwa uweza wake. Glory be to God. Yes.
Ya Yesu inanena